Majira ya usiku wa Februari 5, 2025, MwAnA kWeTu kachoka hoi bin tabani, lakini akilini mwake alikuwa na deni, akiwa na mzigo wa kuwapigia simu jamaa zake wanne. MwAnA kWeTu yu njia panda, je, awapigie simu au akache hilo? Akajiuliza kwa sekunde kadhaa, kisha akaamua kupiga simu kwa jamaa wa kwanza, lakini kidogo mtandao haukuwa vizuri, wakashindwa kuelewana. Akampigia jamaa yake wa pili na yeye hakupokea simu. MwAnA kWeTu sasa akawa sawa na mtangazaji wa soka na maneno yale ya la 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 go nje. MwAnA kWeTu hakuchoka, akampigia simu mtu wa tatu na yeye hakupokea simu. MwAnA kWeTu kumbuka, amenuia kuwapigia simu watu wanne. Je, akate tamaa? Sasa anajiandaa kumpigia simu mtu wa nne. Ghafla ukaingia ujumbe katika simu yake ya kiganjani. Kaka Makwega, kwema? MwAnA kWeTu akasema ngoja nimpigie huyu ndugu yangu nisimjibu kwa ujumbe. Ndugu huyu alipopigiwa hakusita kuipokea simu hii, na yeye MwAnA kWeTu akakata kiu ya kupiga simu bila ya kupokelewa.
There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani.
MwAnA kWeTu akasalimiana vizuri na ndugu huyu, akamweleza juu ya changamoto za mitaala mipya ya elimu kwa shule za msingi nchini Tanzania. Lakini aliungama wazi kuwa vitabu vilikuwa havipatikani, lakini sasa wamepokea baadhi ya vitabu, huku kwa sasa vitabu vyote vinapatikana mtandaoni. Lakini hata huo mtandao wenyewe ni kero, muda mwingine unatafuta kitu mwaka mzima unazunguka tu.
We have had a lovely day at Jabulani. And we
Mazungumzo yalikuwa marefu na ya pande mbili zinajibizana. Ndugu huyu akamwambia MwAnA kWeTu kuwa hivi sasa mambo ni mengi, amechoka mno, maana kuna jamaa yake anaumwa, amelazwa katika hospitali ya Mzena. Hali yake ilikuwa mbaya, ikabidi aombe amtafute kasisi ili mgonjwa wake akapatiwe sakramenti ya mpako mtakatifu.
for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Makwega ikabidi nirudi Mbagala Zakhem na kuanza kuwatafuta viongozi wa jumuiya yangu katika parokia ya Mbagala Zakhem. Nikapewa karatasi, nikaanza kuzunguka kwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, na kisha nikaambiwa niende kwa mweka hazina ili wanipitishie. Baadaye nimtafute baba paroko aniongoze kuelekea huko hospitali kutoa mpako mtakatifu kwa mgonjwa wangu. Hawa viongozi kila mmoja anakaa kwake, nikazunguka wee, nikabakiza kwa mweka fedha ili yeye aangalie kama nimelipa zaka, na hapo hapo ndipo nipate ruhusa ya kumuona baba paroko. Siku ya kwanza sikumaliza, ikabidi nirudi nyumbani nimechoka hoi bin tabani. Kumbuka kule hospitalini mgonjwa yupo mahututi, anahitaji sakramenti ya mpako mtakatifu. Hii ni huduma ya dharura ya kiroho kwa Mkristo Mkatoliki aliye katika hatari ya kufa. Msikilizaji wangu, hilo tambua. Nikapanga kesho yake nimtafute huyu mhasibu, kisha ndiyo niende kazini, halafu niende hospitalini. Kaka Makwega, unanijua mimi ni mseminari wa zamani. Kweli mseminari nateseka hivi hivi kisa kumpata padri. Je, huu mlolongo wote mgonjwa wangu atakuwa bado hai? Mungu anisaidie na amrehemu huyu mgonjwa wangu.
Baadaye nikakumbuka nipo katika kundi la waseminari wa zamani, nikamtafuta padri mmoja niliyesoma naye, nikamweleza vizuri, kisha akaomba taarifa za mgonjwa, nikampa na akaomba taarifa zangu. Akasema kesho yake nipitie hapo alipo, twende pamoja hospitalini. Kulipokucha nikaungana na padri huyu hadi hospitali na mgonjwa wangu kupata huduma hii ya kiroho. MwAnA kWeTu akamwambia huyu ndugu, heri ya wewe mseminari wa zamani, una mapadri. Kwangu mie niliyesoma tazama mbali zaidi, jambo hili lingekuwa gumu mno. Sasa kweli nitoke kwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, mweka hazina, akanipigia mahesabu ya zaka. Hiyo ni safari ndefu na masharti magumu. Je, kama hausali jumuiya mambo yatakuwaje? Kuna jamaa kazikwa na walokole, wale hawabagui. MwAnA kWeTu akacheka sana huku akimtania huyu ndugu yake kuwa viongozi wa jumuiya yako kawasomee Mathayo 10:8, ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepewa bure, toeni bure. MwAnA kWeTu akamsomea Mathayo 10:8 ambayo inasema, ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, maana mmepewa bure, toeni bure. Ndugu huyo akasema Mkristo hapaswi kusema sana, kusema sema sana, maana watasema wewe sio mtii. Ndugu huyo akaendelea kuongea katika simu na MwAnA kWeTu, akasema, MwAnA kWeTu, kule kwetu nyumbani kuna mzee mmoja alikwenda parokiani, akauliza wapishi wa padri, paroko yupo? Wapishi wakajibu, utaratibu padri akishakula chakula cha mchana huwa anakwenda kulala hadi saa 10 jioni. Mzee huyo akasema, nawaombeni muamsheni, nina shida naye. Mzee huyo akarudia mara mbili, nawaombeni muamsheni, nina shida naye. Jamaa wapishi wakasema, hilo haliwezekani, wewe njoo saa 10 jioni utamkuta, na akiamka tu tutamwambia. Huo ndio utaratibu wake wa siku. Mzee huyu akasema yeye padri akiamshwa huwa haamki.
Basi sawa, mimi nitakuja saa 10 jioni. Jamaa akaondoka kwa hasira kurudi nyumbani kwake. Akakaa hadi saa 10 kasoro ya jioni, akatoka nyumbani kwake kwa mguu hadi parokiani. Huyu jamaa akafika pale akapiga hodi, wapishi wakamkumbuka. Haya, karibu mzee, umekuja kumuona tena baba paroko? Jamaa akajibu, ndio nimerudi. Vipi baba kalala? Bado kalala? Wapishi wakajibu, paroko ameamka, yupo kanisani, nenda utamkuta, na usisahau kumweleza wewe ndiye uliyekuja mchana. Jamaa huyu kigulu na njia akaingia kanisani, akamvamia padri wa watu na kumwadhibu kwa kipigo. Padri mzungu anashangaa, huyu ni mwizi, jambazi, anataka kuiba kanisani. Kipigo ndani ya kanisa kinaendelea, padri anapiga kelele, lakini hakuna mtu anayesikia, maana jengo la kanisa ni kubwa, sauti na mwangu unabaki mle ndani. Jamaa akatoka nje akakata fimbo na kurudi kanisani na kuendelea kumwadhibu padri wa watu. Hakuna mtu anayefahamu kinachoendelea. Padri anakula mijeredi kama Yesu pale msalabani. Padri akiwa anapigwa akakimbilia kibanda cha kuungamia. Jamaa aliendelea kumwadhibu huko huko. Wapishi jikoni wanajua pengine jamaa bado alikuwa na maungamo maalum, yupo huko huko anapewa huduma. Kumbe huduma yenyewe padri anacharazwa mjeredi. Padri anakimbilia kushika tabernakulo, jamaa na mjeredi aliendelea kutoa kichapo. Padri mzungu nguvu zimemwishia, analia na hata kilio hakisikiki tena. Mungu bahati, vijana wa kwaya wanakuja kufanya mazoezi ya kwaya. Hapo ndipo wanakutana na ilo varangati. Hapo ndipo akaweza kumdhibiti huyu jamaa na kisha jamaa kutoroka zake na kukimbilia nyumbani kwake. Akafuata paroko msaidizi, akafika. Wale vijana wakamwambia, padri akamchukua huyu padri paroko aliyepigwa na kumpeleka hospitalini kwa matibabu zaidi. Watu parokiani wanaulizana chanzo nini? Kila mmoja anazungumza la kwake, liwe la uongo liwe la kweli, ni mradi tu kufurahisha baraza. Paroko msaidizi alikuwa padri mzalendo, ni padri mzawa. Hivi muda huo huo alipomwacha padri mzungu hospitalini kwa matibabu, kwa kuwa aliyefanya tukio hilo ni Mkristo, wao wanamjua kwa jina na pahala anapokaa. Akaingia garini padri msaidizi hadi nyumbani kwa huyu jamaa aliyefanya vituko hivyo. Huyu paroko msaidizi alipofika nyumba ya huyu jamaa aliyemcharaza bakora padri kanisani, akasema maneno haya: umempiga padri hadi anakimbilia tabernakulo. Sasa nasema hivi, kuanzia leo umelaaniwa wewe na uzao wako. Padri akasema maneno haya, umempiga padri hadi anakimbilia tabernakulo. Sasa nasema hivi, kuanzia leo umelaaniwa wewe na uzao wako wote. Padri mzalendo akaingia ndani ya gari na akarudi parokiani. Ndugu huyu anaendelea kumsimulia MwAnA kWeTu akinukuu neno kwa neno mazungumzo hayo. Ndugu huyu akasema, Makwega, haki ya Mungu, ile familia hadi leo hii imeyumba sana, imeyumba mno kutokana na laana hiyo. Sasa hivi wengi wamefariki, lakini wapo wajukuu. Hivi majuzi nimetoka kununua eneo la mjukuu wa huyu mzee. Hakuna jambo wanalofanya wanafanikiwa, huku wakikumbwa na matukio mengi mazito mazito ya kutisha ambayo hayasimuliki. Huku maelezo ya watu wanamopa parokiani Hasa koo zile za asili wanasema kuwa jamaa babu yao alimcharaza mijeredi paroko mzungu na baadaye paroko msaidizi kuwalaani, na wamelaaniwa kweli. Msikilizaji wangu, kumbuka MwAnA kWeTu anaongea katika simu na ndugu huyu majira ya usiku wa Februari 5, 2025. Sasa wale jamaa wanne aliokuwa amewaweka miadi ya kuwapigia simu wakawa wanamsumbua mno MwAnA kWeTu akimpigia simu, huku simu yake inaongea. MwAnA kWeTu anaongea na mseminari wa zamani aliyetoka hospitalini kufanikisha upako mtakatifu, huku simu zingine zinampigia. Ghafla simu hii ikakata, naye MwAnA kWeTu kuongea nao jamaa zake wanne mmoja baada ya mwingine aliyoweka kiporo. Kisha MwAnA kWeTu akauchapa usingizi. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika viongozi wa dini ni ndugu zetu wanaotoka katika misitu, milima, mabonde tunaozaliwa mimi na wewe. MwAnA kWeTu anachoweza kusema katika makala haya ni kuwa Mungu mara zote hana ubaguzi. Kila mmoja wetu anajaliwa kipawa chake, karama yake. Wengine akili, wengine nguvu, wengine urembo, wengine mwili unakuwa kakamavu, wengine karama za kiroho. Zote hizo ni za Mungu, anawapa wanadamu aliyowaumba yeye, anampa yule amtakaye. Kama ulivyoona katika makala haya, huyu paroko msaidizi ameulaani ule ukoo na laana imekuwa kweli. Hata huyu jamaa aliyemcharaza mijeredi paroko, na yeye amejaliwa kipawa cha nguvu ya mwili, na wapo wengine wengi duniani wana vipawa vya kila aina. Natambua msikilizaji wangu, na wewe unacho kipawa chako tu. Kaa tu jitafakari, kila mtu anacho. Hivi vipawa, hizi karama, mtu yeyote asijinasibu, asijidanganye kwa kuwa anavyo katika himaya yake, mwili wake, mikono yake, mamlaka yake, akadhani ni vipawa vyake. Mwenye mali hiyo ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hivyo basi, mimi na wewe tutumie vipawa vyetu vizuri na kwa upendo, na sio kuacha balaa katika huu ulimwengu, huku tukivumiliana, kusameheana, tangu kosa moja hadi la saba mara 70. Msikilizaji wangu, kumbuka tu makala haya yametayarishwa na MwAnA kWeTu kwa heshima ya mwanafunzi wake Mtweve Timos Kayanda aliyemfundisha pale Isimani Sekondari Iringa Vijijini mwaka wa 2005 2006.
Pia matukio haya ni ya visa vya kweli kutoka masimulizi ya walei wa parokia ya Mbagala Zakhem, ambao zamani ilikuwa ndio parokia ya Mbagala Dar es Salaam, na parokia ya Namupa Masasi Mtwara nchini Tanzania, kwa nyakati mbili tofauti, kwa mujibu ya masimulizi wa wananchi wa walei wa parokia hizo. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu kasisi aliyecharazwa mijeledi. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.